Bwana hujambo na karibu mtazamaji wa channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa alama kengele ili mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Na kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kushare pamoja na wadau mbalimbali, iwe kwenye makundi ya WhatsApp, Facebook, lakini pia kuweza kuwa tag baadhi ya marafiki ambao uko nao ili waweze kufahamu zile taarifa zote kubwa za kimichezo kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi tuko kwa upande wa klabu ya Dar es Young African ambayo imeweza kuandika rekodi hii leo baada ya kuweza kufanya moja kati ya kitu kikubwa kweli kweli, kitu ambacho kimeweza kuonyesha jinsi ambavyo Yanga pamoja na viongozi wake wameweza kujipanga, lakini pia imeweza kuonyesha kwamba mpira wetu una fedha, ni watu tu kuweza kujua ni kwa namna gani ambavyo wanapaswa kupita, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuwekeza na kujikusanyia fedha. Klabu ya Yanga imeweza kuiandika historia nyingine tena leo Ijumaa Agosti 19 mwaka 2022 baada ya kuweza kuingia makubaliano na kusaini mkataba wa miaka miwili na kufanya kazi na kampuni ambayo imeweza kubobea katika masuala ya masoko ambayo ni wazawa iitwayo Jackson Group. Akiweza kuzungumza mara baada ya kuweza kusaini mkataba huo, rais wa klabu ya Yanga Mhandisi Hersi Said amesema baada ya kuweza kufanya mabadiliko ya katiba na kuruhusu umiliki wa hisa asilimia 51 kwa upande wa wanachama na asilimia 49 kwa upande wa wawekezaji, klabu hiyo sasa imefungua milango kwa wawekezaji kuja kuwekeza na kufanya biashara katika klabu ya Yanga. Ninukuu, ameweza kusema kwamba kabla ya kuingia madarakani, moja kati ya ajenda yangu na moja ya mambo ambayo niliahidi wakati wa kampeni na kufanya Yanga iwe kibiashara ili iingize fedha. Yanga ndio klabu kongwe hapa Tanzania na ndio klabu yenye mataji mengi na wanachama wengi, lakini ukubwa wa thamani yake hauendani na maendeleo yake. Hivyo tumeona badala ya kuajiri mkurugenzi wa masoko tukamlipa pesa, ni bora kutafuta kampuni ambayo ina uzoefu mkubwa katika masuala ya masoko ili watuletee wawekezaji na kutushauri mbinu bora za klabu kufanya biashara na kuingiza pesa. Klabu itaingiza pesa na itakuwa rahisi hata kujenga uwanja kama ilivyoahidi. Hatutaweza kujenga uwanja ama kupata maendeleo makubwa kama klabu hatuna mipango endelevu ya kiuchumi na yenye tija. Hivyo tunawakaribisha wawekezaji na wafanyabiashara kuja kuwekeza Yanga, ameweza kumaliza hivyo Engineer Hersi Said. Lakini pia mkurugenzi ambaye ameenda kuwekeza ndani ya klabu ya Yanga, Jackson Group, ameweza kusema kwamba wameamua kuingia makubaliano hayo na Yanga baada ya kuona kwamba ndio klabu bora na yenye uongozi unaojielewa, wataweza kusimamia vyema haki za mdhamini. Tuna uzoefu mkubwa katika masuala ya biashara za mpira. Nimesimamia mikataba ya Vodacom na bodi ya ligi wakati huo nikiwa Vodacom. Nimefanya biashara na Simba, Yanga, Gor Mahia ya Kenya na ligi kuu ya Kenya. Pia nina La Liga ya Everton na Uingereza. Hivyo tunafahamu vizuri biashara ya mpira inavyofanyika. Tuna uhakika wa hiki tunachokwenda kukifanya Yanga. Klabu itapata pesa na thamani yake sambamba na wawekezaji kukuza biashara zao na kupata kile wanachotarajia. Yanga ni kubwa na ina viongozi makini na inaaminika. Ndiyo maana imekuwa rahisi kwetu kufanya nao kazi. Tunawakaribisha wawekezaji tuje kufanya kazi, ameweza kusema Twisa. Hiyo ni moja kati ya biashara ambayo imeweza kuifanya klabu ya Yanga, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanaendelea kujikusanyia fedha za kuendelea kuisogeza mbele klabu yao ili waendelee kufanya vizuri kwenye michezo yao, lakini pia wasije kurudi kwenye upande wa kuzungusha kapu. Unajua kuna kipindi Yanga iliweza kupitia changamoto kweli kweli na kuweza kupitisha kapu ili tu waweze kujikwamua na kurudi kwenye hali yao nzuri ambayo ina ridhisha na kuwafanya waendelee kufanya vizuri kwenye michezo yao. Bwana, till next time, usiache kuweza kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea.